Sasa tukisonga mbele, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amewaongoza viongozi wa kisiasa kumwadhimisha makamu wa rais mstaafu Michael Kijana Wamalwa, kaunti ya Trans Nzoia, miaka 23 baada ya kifo chake. Katika hotuba yake, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amewataka viongozi wa sasa kuiga unyenyekevu wa Wamalwa, uzalendo wake na kujitolea kwake kwa umoja wa kitaifa. Edward Nyamu na tathmini ya taarifa hii.
Viongozi kutoka katika mirengo mbalimbali ya kisiasa nchini wamekutana katika nyumbani kwa Wamalwa Milimani, Kitale, kaunti ya Trans Nzoia kumuadhimisha katika maadhimisho ya miaka 23 tangu kifo chake. Kijana Wamalwa alifariki tarehe 23 Agosti mwaka 2003 nchini Uingereza alipokuwa akipatiwa matibabu, takriban miezi 8 tu baada ya kuwa makamu wa rais wa 8 wa Kenya chini ya rais mstaafu Mwai Kibaki. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyeongoza sherehe hiyo ya Kijana Wamalwa amewataka viongozi kuiga mfumo wake uongozi, akisema urithi wake ulivuka mipaka ya kisiasa na kikabila.
Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo, wakisema wanataka Ruto ni Ruto, wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i, wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aliyeongoza viongozi wa upinzani ameusifu uongozi wa makamu wa rais huyo mstaafu na mchango wake katika safari ya demokrasia nchini Kenya.
Siku hizi ambazo zimesalia 351, kwamba huyu kiongozi ambaye hako pale, ambaye anasikia kwamba anaumwa kila akisikia jina la Uhuru Kenyatta, huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa.
Aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i na aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu ni miongoni mwa viongozi walioungana na familia pamoja na waheshimiwa wengine kumwenzi Wamalwa. Ujumbe wao uliangazia wito wa uongozi wa kuwajibika, umoja wa kitaifa na siasa za amani, maadili ambayo waliyahusisha na makamu wa rais mstaafu Kijana Wamalwa.
It's not easy to be in the opposition. They knew it, I know it, people knew it.
The greatest thing about Kijana Wamalwa ni kwamba hakuwa mtu wa matusi na mtu wa furugu. Wakati huu wa siasa tumeona mambo mingi.
Kazi ya kisiasa ya Wamalwa ingali inakumbukwa kupitia nafasi yake katika harakati za upinzani na kuundwa kwa muungano wa National Rainbow Coalition uliokishinda chama cha KANU katika uchaguzi mkuu mwaka 2002.
Huyu mheshimiwa rais wa nne alikuwa amemuomba hayati Wamalwa Kijana awe makamu wake, lakini kwa bahati mbaya alichelewa, akapata mzee Mwai Kibaki ashamunyakua na ashakubali kuwa naibu wake. Haya yako kwa hii kitabu.
Miaka 23 baada ya kifo chake, viongozi wanasema urithi wa Kijana Wamalwa wa siasa chache, umoja na kulitumikia taifa bado una umuhimu katika siasa za Kenya leo. Edward Nyamu.